Hadi Jumapili. Na kama unavyomwona Joshua Makori kila siku anasema ipo siku. Joshua Makori, siku imefika. Siku ya leo umejumuisha katika jarida la jimbo, uko ndani ndani kabisa ya uwanja wa Kinoru katikati mwa kaunti ama mji wa Meru. Tuelezee leo katika sehemu ya Mikiki Mikiki pamoja na Udaku Sasa, mnatuletea nini?
Jane Ngoiri, usisahau kuweka ile hashtag itangulia, alafu ipo siku inakuwa mahali pake. Yaani leo tuko katika kaunti hii 012 ikiwa ni kaunti ya Meru, na hapa nilipo ni katika anga na ardhi ya uwanja wa Kinoru ambao huko pembeni tu mwa mji huu wa Meru. Leo hii mikiki mikiki naiteka anga moja kwa moja kutoka hapa, ikiwa ni shughuli nzima tunakwenda kananda kananda, alafu kesho kutakuwa na mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika hapa ya kupanda ule mlima Kenya kilomita 12 ndio mashindano makuu kesho. Lakini leo siko peke yangu, nakwenda sambamba na Dan Mule yuko pembeni mwangu. Dan Mule.
Asante sana Joshua Makori. Unajua kwamba hiyo shughuli ya hapo kesho ambayo imezungumzia ya hizo mbio za kupanda mlima Kenya, wamesema kwamba ndio ya kwanza kihistoria kufanyika, ambayo itakuwa ni ya kukwea mlima na itakuwa nia kuu ni kuchangisha fedha ambazo zitasaidia katika shughuli ya kujenga kile kituo cha kushughulikia wagonjwa wa saratani. Na kumbuka kwamba kaunti hii ya Meru ndio ya pili nchini kwa kuongoza kwa wale ambao wana saratani humo nchini baada ya kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo ni swala ambalo wamesema kwamba lazima wachukue hatua kuhakikisha kwamba maradhi haya yanashughulikiwa, ndiposa wakasema kwamba wameandaa. Na hapo jana utakumbuka jioni tulikuwa katika ile dhifa ambapo gavana alikuwa mwenyeji wa wale viongozi mbalimbali ambao walikuwa wamefika pale, wakiwepo mabalozi kutoka mataifa mbalimbali ambao wamejitolea kusema kwamba sisi lazima tuchangie katika shughuli hii, na Nation Media Group pia itakuwa pale, mmoja wale wadhamini ambao naamini wanahakikisha kwamba wamechangia pia katika shughuli hii ya kupanda mlima Kenya kwa shughuli hiyo.
Kweli.
Na ulianza kwa kusema kwamba tuko katika uwanja wa Kinoru, na unajua uwanja huu una historia ndefu sana, na mojawapo ya sababu ambazo wakazi wa hapa wanauenzi na kuupenda sana uwanja huu ni kuwa mwaka 1963 baada ya vile vita vya Mau Mau tarehe 27 mwezi Disemba, yule ambaye alikuwa anaongoza Mau Mau wakati ule alikuwa anatokea upande huu.
Uwanja wa Kinoru sana
Nitakuwa nikiwajulisha jina lake lilikuwa ni nani, lakini alikuwa anafahamika kama Field Marshal Marete. Alikuwa anatokea katika eneo hili, alikuwa msaidizi wake Dedan Kimathi, na Dedan Kimathi alipoaga dunia mwaka wa 56 yeye akachukua zile hatamu kama kiongozi wa Mau Mau. Kwa hivyo waliposhinda mwaka wa 63, Rais Jomo Kenyatta alipotangaza kwamba tokeni msituni sasa njooni hapa, ndipo walikusanyika kuleta silaha walizokuwa nazo.
hapa Kinoru.
Naam, wakaleta silaha zote hapa, wakasema sasa tumeacha mambo ya vita, tuingie katika shughuli nyingine.
Alafu Mule, kumbuka hapa katika uwanja wa nyumbani, kitambo miaka iliyosonga, miongo kadhaa imepita, walikuwa na timu yao ilikuwa inaitwa Mafuko Bombers.
Mafuko Bombas miaka 90, na wakumbuka sana wa vijana wakasambaratika,
Miaka 90 ile wakaisha, kwa ufupi wakaenda chini, hawajafufuka.
wakaja Tusker.
Tusker wale ni wanatokea kule Ruaraka, Nairobi.
Naam.
Tusker pia walitesa miaka ile, walikuwa pamoja na hao Mafuko Bombers, lakini wakawa wamesema Tusker hapa ndo nyumbani kwao. Kwa msimu fulani hivi, miaka kama miwili imepita, wakawa hapa wanapigia hapa kama uwanja wao nyumbani, lakini huu msimu hawajarudi hapa nyumbani.
Naam.
Lakini ukiangalia Mule, ukarabati ni wa aina yake,
Naam, na aina yake. Wanasema kwamba wangependa uwanja huo katika hadhi ya juu, manake unaweza kupata kuwa na mashabiki 25,000 kwa wakati mmoja.
una uwezo mkubwa
Najua kwamba Tusker hadi mwaka 2014 walikuwa wakichezea mechi zao za nyumbani hapa, na wasimamizi wa uwanja huo wamesema kwamba wanatarajia kwamba baada ya ukarabati pengine Tusker watarejesha tena mechi zao za nyumbani hapa ili wakazi wapate kunufaika na kutazama zile mechi.
hapa hapa. Warejea nyumbani.
Na uwanja huu pia ungekuwa mwenyeji wa zile mechi za CHAN zile ambazo Kenya tungepata ku.
Huu ulikuwa ni mojawapo ya viwanja, lakini tukapokonywa kwa kutokuwa tayari, na utayari wetu tayari tukawa tumeshindwa kuwa tayari.
Naam.
Lakini ukiangalia sasa hii kaunti ya Meru imefanya kazi kubwa, na ukifanya tathmini ya haraka haraka, ukitembea katika kaunti zote hakuna uwanja ambao umewekwa ili paa kiasi hiki, hamna, tusidanganyane. Hata kule nyumbani kwangu Gusii haijawekwa hivi.
Kingine kuko hivyo wazi kabisa. Uwanja wa kwenu kule ni upi?
Gusii Stadium.
Naam.
Lakini ukiangalia hapa, unajua wameweka mashabiki hawezi kunyeshewa.
Naam.
Round kabisa inakaa kama Kasarani vile.
Na pia jua likiwa kali kama lilivyo hii leo.
Leo ukienda pale unajikinga, ni kivulini.
Naam. Naam.
Alafu leo niko na timu tatu.
Haya, tueleze kuzihusu sasa. Tutakuwa tukisikia mengi kuzi.
Leo niko mule na timu tatu.
Naam. Aha.
Niko na timu ya Kemu chuo kikuu, na kukupa tu historia fupi mule ni kwamba chuo hiki timu yao ya mabinti ndio walitokea mabinti takriban watano wakaenda timu ya taifa ya Kanada Harambee Starlets ya mabinti. Alafu mshambulizi hatari kubwa Esse Akida ameenda Besiktas ya Uturuki, alisomea Kemu,
Kwa hivyo wanajivunia kwamba wametoa mmoja wake aenda hadi kule Uturuki.
anafika international.
Naam.
Alafu sasa hii timu ilipoenda chini hii ya Mafuko, sasa hii wanaweka mikakati ya kuifufua. Manake pia ngoja nikupe mfano mzuri.
Naam.
Ukienda Mombasa, klabu ya Bandari, mashabiki kuwauliza wanasema ile sio timu yetu, ile ni timu ya KPA. Angalia. Manake miaka ya nyuma walikuwa na timu zao kama Liverpool, walikuwa na Congo. Sasa safari hii wanaitegemea ile ambayo ni Bandari, lakini hapa inabidi waitegemee ile timu ambayo itakuja hapa, manake bado hawajafika kiwango cha kwenda ligi kuu.
Naam.
Angalia. Lakini wako naona wanapasha pasha
Maanake hata hizo timu tatu tunazozungumzia ni timu ambazo ni za vijana wa hapa, na ni ligi ya county.
hapa mtaani. Ligi ya kaunti zingine ndio ziko division ile ya kupanda kuingia ligi ya kaunti na kupanda hata kuingia katika ligi ya super ambayo ndio unawahi tiketi ya kuingia KPL sasa.
Naam. Na kama ulivyotangulia kusema show tuipigia huku. Kwa hivyo tukimaliza kuangazia hayo ya michezo na talanta za wachezaji, pia tutakuwa tukiangazia masuala ya burudani, maanake kuna wasanii ambao wako njiani kufika hapa, watakuwa wakifika hapa wakati wowote, lakini nimeona wachezaji densi, ukipenda waita wanenguaji, ambao tayari wamejaajaa hapa na watakuwa tukizungumza nao kujua je, ni nini ambacho kimewapa wao motisha kujiingiza katika masuala kama haya. Maanake wanasema kila leo kwamba kipawa ni muhimu.
Kweli.
Sio wakati wote ambapo utafaidika kutokana na masomo, lakini si kwamba masomo sio muhimu, lakini ni kwamba tu kile kipawa wakati mwingine kinamvusha mtu mbali. Kwa hivyo tutakuwa tukizungumza na wasanii ambao tutakuwa tukisema nao hapa kujua tu mawili matatu kuwahusu, ni wasanii kutokea eneo hili au kaunti hii ya Meru, tupate kusikia, manake kila kaunti tunapotembelea lazima tupate kujua kutoka kwao ni nini mnafanya, mmefikia wapi na mambo kama hayo.
Kweli. Nimekutana pia na mzee mzima anaitwa kama Julius, aliwahi kimbia hapa katika uwanja huu wa Meru. Kwa hiyo Meru si ati kwamba ni soka tu ama ni mbio tu, kuna mambo kadhaa. Kuna hata raga. Jana nilizungumza na masketas wale wa kutelezwa kwa viatu vya magurudumu, na watafuta sana angalau kesho katika Top Sport niwe nao. Ni mambo kadhaa. Meru iko vizuri.
Na uwanja ulikuwa mwenyeji wa mashindano ya raga ya ilikuwa Kabeberi ama ni yapi?
Kuwa ni mashindano
Ali ya raga na pia Safaricom Chapadimba ilikuwa hapa, imefanyika katika uwanja. Kwa hivyo ni uwanja ambao umekuwa mwenyeji wa mashindano ya kitaifa ambao ni mashindano ya hadhi ya juu.
ya kitaifa.
Na pengine ingetuponyoka chani ungekuwa pia mwenyeji wa masuala ya kimataifa, na tunaamini kwamba utafikia wakati huo.
Ingekuwa hapa aki walai. Alafu waziri, nimesema na waziri wa michezo katika kaunti ya Meru amenibia siri kwamba yuko njiani, anafanya hima awai kwa wakati angalau aseme nasi mawili matatu.
Kwa hivyo kwa sasa labda natazama kwenye runinga kwingine.
Yuko sana, naona shughuli ishaanza kupigwa.
Tuzungumze na vijana, tuanze na timu gani sasa Makori? Wajua washanogewa na mpira, walikuwa nafaa washakaribia tayari lakini wamenogewa.
Fikiri sasa hawa tuanze na hawa wa blue blue. Manake ngoja nichukue yangu.
Haya. Haya, chukua. Chukua, tuanze na hawa blue umesema ndio Meru County Municipality.
Blue blue. Nahodha aje?
Enda walipo, enda alipo, enda alipo, enda alipo.
Wacha niwatafute. Bosi yangu, Bombers wenyewe. Meru, hii ni Meru Mtindwa Bombers FC. Shika bomba hili. Tuambie jina lako, unaitwa nani na mnafanya nini hasa? Mko katika ligi gani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Mwiti.
Mike ishike hivi. Hapo hapo.
Naitwa Ibrahim Mwiti. Captain wa Meru Mutindwa Bombers. Tuko katika ligi ya Division 2.
Ino hivi.
Division 2.
Division ya pili. Wacha nikushikie microphone ndio jitawale. Sasa wewe tuambie mlianza anzaje hadi mmefika hapa?
Tulianzia kutoka nini sub county.
Nataka tuende kwa ile timu nyingine. Tuende kwa ile timu.
Umesema mlianzianzia wapi ndio mkaingia hapa?
Tulianzia county, tukaenda tukipanda hivyo mpaka tukafika mahali tuko.
Sasa mko hii ligi ambayo mko kwa sasa mnafanyaje?
Ligi kwa sasa tuna perform poa.
Nataka niende kwa ile timu.
Tuko mpaka namba 3 sasa hivi.
Nafasi ya tatu. Sasa hapa ukiwa nahodha, hawa wachezaji na watoa wapi?
Wengi ni wa area tu hii area yetu ya Meru. So ukiona tu mchezaji, tunawakusanya tu wachezaji, tunakuja tunacheza ball pamoja.
Mnawapata kutoka maeneo tofauti hadi mnawapata hapa.
Yeah.
Sasa niitie coach. Coach yuko wapi? Angalau niseme naye mawili matatu. Coach wangu mzee mzima. Ndio timu hii ambayo ni Mtindwa Meru, Mtindwa Bombers. Unajua hili Bombers lilikuwa ni jina la kitambo, limewahi tumika mara kadhaa, ikiwa kwamba wakati wao Mafuko Bombers ilikuwa ndio timu yao hapa waliokuwa wanaitegemea sana 100% kuhakikisha kwamba wanatesa katika soka, wanaingia katika ligi kuu, wanafanya mambo makuu. Alafu ndo nisema seme na kocha mkuu hapa angalau aniambie mawili matatu. Kocha wangu, Jina anaitwa nani na mnafanya fanyaje?
Kama mara tatu.
Mimi kwa majina naitwa Sylvester Wuor, kwa jina ya kiboli naitwa Bongo, ile wananifahamu, na mimi ni coach wa Meru Mtindo Bombers.
Kocha wangu, najua una historia pana kuhusu hii timu, tuambie mlianzia wapi hadi mmefika kiwango hiki?
Wale wengine hapa akimaliza tu hivi
Hii timu tulianza nayo tukiwa tunacheza District League, tukapanda tukaenda County League, tukaenda tukaingia Division 2. Sasa hizi so far tumecheza Division 2 karibu
Hapa ni sawa. Hapa.
ile timu nyingine ileta hapa ile
Kocha wangu, nitaongea na wewe baadaye baadaye, manake microphone kidogo inaleta nuksi, haupatikani angani moja kwa moja. Lakini hapa tulipo kukuibia tu siri, kama ndo mwanzo tu umeingia maskani ukachukua remote yako mikiki mikiki, ukasema napitwa pitwa, haujapitwa sana, ndo mwanzo tu. Anga tumekwisha kuiteka moja kwa moja kutoka hapa kaunti 012 ikiwa ni kaunti ya Meru, na tuko katika uwanja huu wa Kinoru, uwanja ambao tayari umefanyia ukarabati wa aina yake, ingawaje ukarabati haujakamilika 100%, lakini kazi kubwa imekwisha kufanyika. Na hapa sasa leo hii nitakuwa naenda sambamba na timu hizi tatu, hii ambayo ni Mtindo wa Bombers wenyewe wanaitwa Meru Mtindo wa Bombers. Kwa sasa wanashiriki ligi ya divisheni ya pili, wanapania angalau kupanda angalau hatua baada ya nyingine. Safari huwa inaanzia hatua moja baada ya nyingine, angalau waende katika ligi ya Super, waingie katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL, ambayo msimu huu kukuibia tu siri ni kwamba itakuwa kampuni inayoendesha ligi hiyo, kandarasi yake itakuwa inatamatika rasmi, alafu shirikisho la mpira miguu nchini Kenya FKF litakuwa linaitua rasmi shughuli nzima ya kuiongoza na kuiendesha ligi kuu ya kandanda ya Kenya kuanzia msimu ujao.
anaongea hivyo tengeneza sasa, unaenda kwa hiyo timu nyingine, Makori anakurushia hapo,
Alafu msimu huu ndo wa kwanza tu ligi hii imekuwa ikiendana na kalenda ya mataifa mengine yaliyokomaa, na kalenda hiyo inafuatwa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, sambamba na shirikisho la mpira miguu duniani FIFA. Kwa hiyo ni shughuli nzima, na safari hii hamna mambo mengi ambayo yanafanyika kwamba oh, kalenda yetu haiendi vizuri, oh, sasa ndo manake timu zetu zikienda katika mashindano ya Afrika tunakuwa tuko nyuma, ndo ligi yetu inaanza, wale washapiga hatua.
Huyo
Safari hii kitu kinaenda katika mpango mzima na hali ni shwari kabisa. Ukiangalia Gor Mahia wanaelekea tena kutua taji kwa mara nyingine, manake wako kule juu, lakini kampeni nzima wanaiendea Tusker FC wakiwa chini ya kocha mkuu Robert Matano, muite Simba.
ya Kemu University. Ni aje? Ndio unaitwaje?
Alafu hawa Tusker iwapo wataleta ushindani mkubwa wanaweza kuendea taji lao la 12.
Majo. Nataka tufanye interview kidogo.
Alafu Kakamega Homeboys na wako katika heka heka ya kuwania taji lao la kwanza kabisa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya tangia kupanda daraja kushiriki ligi hiyo.
But in English, in English, because me I don't understand Kiswahili most of it.
Alafu hapa ndo nilikuwa jana nasema na kochi mmoja anaitwa kochi Mkasa kule katika chuo kikuu cha KeMU, akaniambia kwamba mambo mazito, kwamba wanafurahia sana, asilimia kubwa wanafurahikia wachezaji kadhaa walitoka katika chuo kile wakaenda katika timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets wakafanya mambo makuu, na leo hii mshambulizi mahiri wa timu hiyo ya kinadada Harambee Starlets wako ako kule nchini Uturuki.
Kuna selector.
Alafu timu yenyewe itakuwa inakwenda Uturuki, kuna mchuano ambao imealikwa itakuwa inashiriki kule. Esse Akida ni moja kati ya washambulizi ambao kiukweli wakiwa hapa katika kaunti hii ya Meru wanapigiwa mfano, wanaigwa sana. Kinadada wengi wakiona wanapiga hatua kubwa, wanafurahikia 100% kwamba ipo siku na wao yao itaje itimie kama yake Esse Akida, ambaye kiukweli amejaribu kufanya mambo makuu kabisa angalau kufanikisha shughuli hiyo moja kwa moja. Halafu kesho itakuwa ni mbio za kilomita 12 ndizo kubwa, kuna kilomita kadhaa chini yake, lakini kesho mbio kuu wanasema meja itakuwa ni kilomita 12 kwa kupanda ule mlima Kenya, ikiwa kwamba ni kaunti ya Meru imeandaa mbio hizo tena za kwanza kabisa katika historia ya riadha hapa nyumbani, haijafanyika. Kwa hiyo ni makala ya kwanza kabisa. Alafu nikiwahi muda nitakuwa nasema na Douglas Wakihuri, mwanariadha mstaafu ambaye aliwahi kufanya mambo makuu wakati wake, akakimbia marathon kadhaa, akawa yuko vizuri. Alafu mule sasa ndo kesho hatukimbii sisi.
Utakwenda kufuatilia mbio.
Sisi ni kuifuata
Unajua kule juu kwenye mlima kule hata yale masafa ya mawasiliano ni shida.
tabu.
Maanake unaenda juu sana. Tumekuwa tukijaribu kuona mawimbi vipi kupeperusha moja kwa moja, lakini so mchezo mbio hizo, na kuna mabalozi wako pale, kuna viongozi wa hadhi za juu sana. Pia kuna wananchi zaidi ya 2000 ambao wamejitokelea kwamba watakuwa wakishiriki. Kuna wanafunzi 600 kutoka katika vyuo vikuu vitatu ambao ni wa ziada pia. Kwa hivyo ni mbio ambazo zinatarajiwa kuanza mwendo wa saa 2 asubuhi, lakini ili uwahi kule juu ya mlima Kenya lazima ufike pale pengine saa 11:30 hivi. Maanake wamesema kwamba kuanzia saa 12 usalama tayari utakuwa umedumishwa.
Utahema.
Unajua pale pia kuna mbuga. Kwa hivyo unaweza kukutana na wanyama pori kule, utakuwa umehakikisha kwamba usalama uko sawa kuanzia mapema mapema saa 12 hivi. Na utakumbuka kwamba takriban asilimia 47 ya mlima Kenya iko katika kaunti ya Meru. Maanake wajua mlima huu uko katika kaunti mbalimbali za uliokuwa mkoa wa Kati.
Wamegawa.
Wamegawagawa. Kwa hivyo wao wana asilimia kubwa 47, sio mchezo. Na pia kule juu katika zile shughuli za kuangalia angalia tulikuta kwamba kuna maziwa yako kule. Napozungumzia maziwa sio unajua sio ya ng'ombe, sio bali maziwa nazungumzia kutokana na neno ziwa, lake.
Si ya ng'ombe?
Several lakes ambazo ziko kule juu. Na katika pitapita zetu tuliona baadhi, na pengine tutakuwa tukipenda kujua zaidi kuzihusu, pengine kesho tutapata fursa pia, lakini muhimu ama kuu itakuwa ni mbio hizo ambazo wamezipanga kuanzia mwaka uliopita kuchangisha fedha ili kusaidia katika kukabiliana na maradhi ya saratani ambayo yamekuwa ni donda sugu hapa nchini, na haswa pia katika kaunti hii ya Meru. Tumezungumza na baadhi ya wakazi, wamesema kwamba wao wamekuwa wakitatizwa sana na maradhi haya ya saratani, na hata wakatuambia mfano mzuri, tembea katika barabara za Meru, nyingi duka nyingi ni duka za dawa, na katika pitapita zetu ni kweli ukipita mbili tatu nyingine nafuatia pale, zipo nyingi.
Saratani.
Manake haya maradhi yamekuwa akiwasumbua sana, wamekuwa wakienda kupata tiba nje, wengine humu nchini, na ni swala ambalo wanahisi kwamba wakati wake umejiri kwamba tujengewe kituo cha kukabiliana na maradhi haya. Kwa hivyo mbali na msaada kutoka kwa serikali kuu, serikali ya kaunti imejiweka kifua mbele kushughulikia swala hili, na vile vile wageni mbalimbali wakiwepo mabalozi kutoka mataifa mbalimbali na mashirika wahisani na watu binafsi ambao wamejitolea kuwa sehemu ya kule kukimbia. Na baada ya kukimbia saa 2 pale, wajua pengine kwa wale ambao wamezoea, wana uzoefu wa kukimbia, dakika 30 zinatosha kukamilisha zile mbio, lakini kuna wengine ambao ndio hivyo tena, si kwa kukosa kuzoea.
Yaani kujistarehesha tu.
Naam, wewe sijui tungemaliza na muda gani? Mimi nimewahi kujaribu zile za kilomita 21 na muda wangu ambao niliweka pale ulikuwa ni wa muda wa saa 2, ambao ni muda mbovu zaidi.
Ushajaribu?
Wale ambao wamezoea kukimbia walimaliza kwa dakika 21, nusu marathon ile, nusu marathon ya.
Zilikuwa kilomita ngapi? Nusu, nusu.
Rekodi ya nusu marathon iko vipi?
Ulijaribu. Ulijaribu. Mimi niko vizuri.
Uko vizuri? Sasa wajua mbio zikikamilika kutakuwa kumeandaliwa chakula cha mchana ambapo watu ambao wameshiriki watashiriki kile chakula, kisha baada ya pale kutakuwa na kikao cha pamoja kuelezewa kuhusu wamefikia wapi, wamechangisha fedha kiasi gani, kisha kutakuwa na kutuzwa kwa wale ambao walishinda. Wajua katika hizi mbio daima huwa kuna wale ambao walishinda, wanaitwa ni the elite, wale ambao the elite runners, wale ambao wana uzoefu wa kukimbia, washiriki halisi.
Kuna wale washiriki halisi. Wacha wale wa kusindikiza.
Sawa, kusindikiza nao hata ondoka mikono mitupu, watapata medali kwamba walishiriki. Medal of participation, kuonyesha kwamba ulishiriki, kwamba na ulikuwa miongoni mwao.
Kweli. Ulishiriki, ulikuwa miongoni mwao.
Kwa hivyo baada ya kutuzwa hayo, kutakuwa na sherehe ambazo zitaendelea hadi usiku wa manane.
Kweli.
Kwa hivyo wote watatakiwa wajitokeze, na sitaki kuzungumzia masuala ya mvinyo, lakini pia najua atakuwepo pale.
Wakunyonya atanyonya.
Lakini itakuwa ni baada ya kuchangisha na kuwafikia malengo ya siku. Kwa hivyo ni siku ambayo tunaisubiri. Kaunti hii imekuwa ikiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu, na hakika pia watazamaji wetu watakuwa wakipata fursa ya kuona sehemu ya ile mikimbio, kuona itakuwa vipi, na pia mandhari yenyewe, manake juu ya mlima kule juu ya kihistoria hakujawahi kuwa na mikimbio mingine juu ya mlima.
Mandhari. Lakini jana umemfanyia matani Olive, ukamwambia kuna mtu alishai kwenda.
Naam. Sitoe siri, sitoe siri.
Ni story.
Sema tu lakini, sema tu ushasema.
Lakini leo anaenda huko yeye. Yaani kule juu sio rahisi.
Kuna baridi.
Na baridi.
Kuna baridi ambayo inapita kiwango ambacho binadamu anaweza kustahimili.
Kweli.
Kwa hivyo lazima uwe umeweka maandalizi, matayarisho. Wengi wanaopenda ile wanasema hiking ama kukwea milima, wameenda mlima Longonot wamepanda. Mlima Kenya kuna baadhi ambao wamepanda. Nakumbuka kwanza alikuwa ni huyu anaitwa nani yule aliweka bendera ule Kisoi Munyao. Nakumbuka, najua hadi nyumbani kwake, najua hadi familia yake. Kisoi Munyao alikuwa wa kwanza, alikuwa tukimsoma katika madaftari ya historia, kisha baadaye nikaja kugundua kwamba huyu ni mtu ambaye yupo bado wakati ule, lakini kwa hivyo ya alikuwa, kwa hivyo alipanda, walikuwa miongoni mwa wale ambao walifanikiwa kupanda wa kwanza kuweka bendera ya Kenya pale juu.
Ni kigogo alikuwa.
Na pia tutakuwa tukitaka kuuliza wakazi wa Meru na wengine, maana katika madaftari ya historia tulisoma kwamba mtu wa kwanza Kuona Mlima Kenya walikuwa ni kina sijui ni Johan Kraft, Johan Rebmann sijui na nani na nani. Kwa hivyo je, wao walikuwa wapi? Mababu zao hawakuwa wameona mlima kabla ya
Huo wakati ni swala ambalo watakuwa wanatuambia.
Naam.
Alafu wajua katika mbio za kesho wale elite, kuna mbali na kupewa medali kwamba ya dhahabu, ya fedha na ya shaba, kuna kitita ambaye anaenda nyumbani na medali ya dhahabu atakuwa anaenda nyumbani na shilingi 500,000, nusu milioni. Nafasi ya pili ambayo ni medali ya fedha ataenda nyumbani na 250,000, 250,000 pesa taslimu.
Pesa taslimu.
Alafu katika nafasi ya tatu atakuwa anapata 100,000 kwa kupata medali ya shaba. Kwa hiyo mbali na kwamba ni kuchangisha zile hela kwa faida ya kuweka ile taasisi ya kukabiliana na haya maradhi ambayo kiukweli yanasumbua sana, saratani, kuna kitita na kuna kule kujistarehesha tu, yani kwamba kama hutaendea kitita
Kuna medali utaweka pale
kuna medali angalau na wewe ulitalii Meru.
kuonyesha. Lakini unajua Makori, nikitazama katika masuala haya ya mbio, hata hizi mbio za Boston, London Marathon, zote hizi ni kwamba kuna wale wakimbiaji ambao huwa ni wale wenye haiba kubwa, wale ambao wanakimbia wapate medali pengine au tuzo kama hizo, na kisha kuna raia wengine ambao tunasema ni raia wa kawaida.
Kweli kweli, wale wa kusindikiza wale ndo wale sisi.
Naam, hao maanake wajua wengi wakisikia Boston Marathon wanafikiri kwamba hizo ni mbio tu za wale wakimbiaji ambao ni wa kupata tuzo peke yake.
Kuna raia pia.
Kuna raia kama zile zetu
Kama hapa sasa raia ni wengi hata kuliko wenye wanaenda kushindana.
zaidi ya 3,000. Naam, kwa hivyo huwa wapo tu, ni kwamba tu hawapati kutambuliwa sana kama wale ambao wameshinda pale mwanzo. Kwa hivyo nyewe mtaona ameshinda Eliud Kipchoge nini, lakini kulikuwa raia zaidi ya 3,000, kitu kingine hata 5,000 ambao ni wananchi ambao uraibu wao si kukimbia.
Kweli.
Wamekimbia kuchangisha fedha kwa shughuli fulani, pengine kuchangia kitu ambacho kinaendelea. Umesema hapa tuna timu gani na gani Makori? Hawa ambao wanafanya mazoezi hapa.
Tuko na Mtindo wa Bombers, hawa ndo wanafanya fanya mambo yao hapa.
Naam.
Alafu timu ya Kemu nadhani ndo ile, manake sasa wameingia ingia.
Kemu ni Kemu hao ni Kemu, nimesema nao kidogo.
Kemu ni ile shule ya Kemu.
Naam. Naam, chuo kikuu, naam.
Kochi wao ni moja kati ya makochi ambao kiukweli niliona kwamba wana historia pana kuhusu kandanda hasa katika kaunti hii ya Meru, na alikuwa ananiibia siri kwamba mbali na kwamba walikuwa na mabinti, ile timu ya mabinti ilikuja ikasambaratika, haipo. Yaani ni kama historia ya kusambaratika kwa timu hapa Meru sio jambo geni. Mafuko ilienda chini, sasa timu ambayo pia imetoa mabinti ambao wako katika Harambee Starlets tena imetingika.
Nimeenda chini pia.
Sasa iliyoko ambayo imebaki ni hii ya Mandume. Ndio sasa nataka niseme nao, sijui kama microphone iko tayari.
Itakuwa tayari wakati wote kutoka sasa tutakuwa tukisema nao. Nimeona Wakemu wako tayari kabisa kusema, wengine wako tayari kusema. Tujue tu safari imekuwa vipi na changamoto ambazo wanapitia.
Kweli.
Manake mara nyingi pale katika shule za msingi, shule za upili kumekuwa na wanafunzi ambao wanacheza vizuri, wanafanya vizuri, lakini ukiangalia timu ya taifa haina makali.
Kweli.
Unashangaa wale wachezaji wanaenda wapi baada ya kutesa katika shule za msingi, shule za upili, wao wanaenda wapi baadaye? Unashangaa, unabaki umeshangaa. Na pengine Makori utasema na hao, acha nami nikaseme na Kemu.
Nafikiri ni wewe useme na Kemu, mimi nishughulike na hii kwanza, maanake ndio walikuwa wa kwanza kuwahi, alafu ndo waniambie mbiaje.
Naam. Kwa hivyo haya, anzeni basi mseme mawili matatu.
Kocha wangu, sasa saa hii mitambo iko vizuri, mitambo ilikuwa imeleta nuksi kidogo. Wacha tuanze na wewe sasa, mwanzo tu, yani anza tu na jina.
Jina naitwa Sylvester War, na kwa jina ya kiboli yule unanifahamu nayo ni Bongo, Coach Bongo. Mimi ndio coach wa Meru Mtindo wa Bombers.
Ili jina Bongo lilitoka wapi kocha wangu?
Bongo ilitoka tu kulingana na vile nimecheza boli, nilipata tu, nilishuka tu nimepata kwa boli hapa Meru tu. Nikiwa hapa Meru tu.
Nipe historia fupi kuhusu hii timu yako
Hii timu yangu tumeanza nayo kwa District League. Na tukakuja tukapanda tukaenda kwa tulicheza District League mwaka moja, tukaenda kwa County League tukacheza mwaka moja, alafu tukapanda kwa Division 2 mpaka sofa tumecheza miaka mitatu tukiwa kwa Division 2.
na matokeo yamekuwaje katika hiyo
Matokeo imekuwa miaka hizo zote tumeperform vizuri. Mwaka ya kwanza tukiwa Division 2 tulimaliza position 5. Mwaka hiyo ingine hiyo ifuatia last season tulimaliza position 6 juu tulikuwa na changamoto kidogo, na so far saa hizi tuko number 3 kwa sasa, nafasi ya tatu kwa sasa.
nafasi ya tatu? Ndio msimu mwanzo tu umeanza, hujaenda sana.
Ndio sijaenda sana.
Sasa wewe ukiangalia katika kaunti ya Meru kiujumla, upande wa vipaji, kimaoni yako unaamini vipo?
Pia vijana wako, vipaji ziko, vijana wako wa kucheza boli, kwa vile sasa watu ndio washughulikii, wamewacha hii boli ni kama si kitu inaweza saidia vijana, lakini najaribu kuwahimiza wale stakeholders wa football wasaidie vijana, waingie katika football na wasaidie vijana. Vijana wako na wanacheza boli vizuri sana.
Manake ukiangalia miaka ya nyuma, miongo kadhaa imepita hadi leo hii tukiwa hapa, ile timu ambayo ilikuwa inatesa hapa ilikuwa ni Mafuko Bombers.
Yes.
Na utajafika wakati tuwe na timu kama ile ambayo ilitingika leo hii haipo.
Ipo kutoka wakati Mafuko Bombers juu ilikuwa inakuwa sponsored, ilikuwa na sponsor mzuri, Mafuko Industries ndio walikuwa na sponsor. Kutoka hapo vile ilididimia mpaka saa hii hakuna timu yote ile imechipuka ikaenda kiwango ya juu mpaka saa hizi hii ingine hii Meru Bombers ndio imefika kiwango hii.
Ukiangalia upande wa miundombinu, uwanja wa Kinoru ni uwanja ambao kiukweli umefanyia ukarabati wa aina yake, ingawaje ukarabati haujakamilika, lakini 90% iko vizuri. Ili inachangiaje katika nyinyi kuendelea?
Inatusaidia so far mpaka juu. Hapo nyuma tulikuwa na shida ya kiwanja, tulikuwa tunacheza kwa hizi za mashule. Mbeleni tulikuwa tuna train Meru Teachers College but tulitolewa hapo. Sasa saa hizi ni game yetu zote tunachezea hapa. Ni kiwanja mzuri kwamba tunaweza kubaliwa tuchezee hapa. Nafikiri hata game zetu zitakuwa sawa kabisa.
Kocha wangu, hii timu yako mna ndoto gani nayo?
Tuko na ndoto ya kwamba kama God willing, kama tunaweza pata sponsor mzuri yule anaweza tusaidia tufike kiwango ya juu, tupate players wazuri, facilities kabisa. Niko na hope ya kwamba siku moja tena Meru itakuja katika Premier League.
Sasa hawa wachezaji na watu wa wapi?
Hao wachezaji ni wa within, sijawatoa mbali juu hatuna sponsor. Ni wa within hapa Meru, ni wale wa kama saa hizi na karibu 90% ni wa vijana wa Meru. Sasa unakuta kitu watu kama wanne hivi ndio, mmoja ni student na ametoka Kisumu huko amekuja kusomea huku, ni student hapa. Kwa hivyo yeye akimaliza masomo anaweza rudi nyumbani, na watatu wengine wanayo wanafanya kazi hapa ni wa kutoka nje ya Meru, lakini wengine hao wengine wote ni wa Meru hapa.
Kwa hiyo suala la ukosefu wa udhamini linakufanya unakuwa na wakati mgumu kuwapata hawa wanasoka.
Kabisa kabisa. Udhamini kama tunaweza pata hii timu yetu, hakuna kitu wamekosa juu players wako, hakuna kazi ingine wanafanya juu wengi wao wengine ni wamemaliza shule hawana kazi. Ikifika jioni ni ground tu tunaenda.
Sasa wewe ukiangalia hii division ambayo mpo, umesema ya pili, mnapanda mkienda wapi iwapo mtawahi tiketi ya kusonga mbele?
Division 2. Tukitoka hapo tunaenda Division 1, alafu tunaenda Nationwide ile Super League, then tunaenda Premier League.
Super League sasa ipo siku.
Ipo siku itafika. Kama tukipata mudhamini na hopefully this season nafikiri tutamaliza position nzuri.
Hii weekend labda mna mechi?
Tuko na mechi kesho, leo jioni tutatoka tukienda Kajiado. Hii game yetu ina cover Eastern Province na imeenda mpaka imevuka mpaka imeenda Kajiado. Kesho tunaenda Kajiado cheza na timu inaitwa Al, alafu Saturday Sunday tutacheza na tunarudi Kitengela kucheza na timu ya Kitengela All Stars.
Kwa hiyo mna shughuli nzito weekend hii.
Weekend hii tuko na shughuli mzito kabisa.
Nini maombi yako kwa kaunti yenyewe hasa upande wa spoti?
Upande wa sport naomba county waingilie mambo ya spoti. County so far hawajashughulikia mambo ya spoti, hasa upande wa football, sport kwa ujumla, but mimi kwa upande wangu, upande wa football inahitaji usaidizi zaidi zaidi. Sisi kama tunaweza pata grao kama hii hatulipi na tupate hata basi ya kwenda nayo huko nje, tunaweza shukuru sana, kwa vile sasa tuna struggle hapa na pale ndio tupate pesa ya kwenda nayo nje.
Kwa sasa mkitumia uwanja wa Kinoru mnagharamika?
Tunagharamika, huwa tunalipa.
Kocha wangu, nenda wafanyishe mazoezi mawili matatu, alafu niitie captain sasa niseme naye angalau. Captain yako wapi?
Swahili.
Nahodha wangu wakati ule microphone ilikuwa usihofu. Sasa anza na jina lako alafu ndo hii timu unafanyaje kama kinara?
Kwa majina ni Ibrahim Mwiti, captain wa Meru Mutino Bombers. Yeah.
Mko na mechi nzito weekend hii, mechi hii mbili kabla ya kurejea tena nyumbani Meru. Mmejipangaje?
Kwa kweli tumekuwa tukitrain wiki yote. So tumejipanga poa kwenda kutravel na kucheza hizo game mbili. Yeah.
Wewe kama mwanasoka ukiwa nahodha wa hii timu, ndoto yako ni gani katika soka?
Ndoto yangu kama ni kucheza hadi ligi ya juu, kufikia hadi Premier League tena mara ya pili.
Lakini unaona mtawahi tiketi ya wakati mmoja kupanda katika ligi ya NSL na kwenda ligi ya KPL?
Hiyo ndio tunawania kama team. Tunajikaza at least tufike by the year hata 2022 tukuwa tumefika hata NSL. Ndio tunajikaza.
Inakugharimu nini kuwa nahodha wa hii timu?
Vitu mob kama discipline, kuwa na pia leadership qualities, kusikiza wachezaji wako unawaelewa. Vitu tu zile tu kawaida za nahodha.
Iko.
Vizuri, kila la heri kesho mpige mtu kule Kitengela na Kajiado.
Asante, shukrani.
Huyo amekuwa ni nahodha wa timu hii ya Meru Bombers, ndo wanafanya fanya mambo yao, wana safari ya kwenda kule katika kaunti ya Kajiado na Kitengela kiujumla katika mechi zao mbili, na wanapania kufanya mambo makuu na hata kupanda kushiriki ligi ya NSL ambayo ni ligi ya Super, na kisha kupanda katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL ambayo ndio ligi ya juu hadi dakika hii. Dan Mule sijui yuko pembeni pembeni wapi. Dan Mule, kama unaniwahi na kumegea chini chini, uitulize kidogo, uweke gamba la kifua alafu ndo mahojiano.
Na asante sana Joshua Makori, nimeupata ule mpira, nimeutuliza katika gamba la kifua, nikautuliza kwenye goti, kisha chini na kuutuliza kabisa. Na vijana wanaendelea kufanya mazoezi yao hapa kama unavyoona katika uwanja huu wa Kinoru, na ni kwamba Joshua Makori amemaliza kusema na timu ya Meru, na sasa mimi nitakuwa nikisema na timu ya Kemu ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Kemu ambao pia wana timu yao ya Kabumbu ambayo huwa iko katika ligi ya kaunti hii ya Meru, na wako hapa wakifanya mazoezi. Kando yangu hapa ni kocha wao ambaye tutakuwa tukimfahamu na kujua mawili matatu kuhusiana na mechi ambazo wao wanajiandaa kushiriki na pia changamoto ambazo wanakumbana nazo. Pengine tu kwa kuanza, coach, utueleze kwamba kwanza jina lako nani?
Kwa majina naitwa Hilary Mkasa.
Na Hilary Mkasa, naona vijana wako hapo wanafanya mazoezi, wengine warefu, wengine wafupi. Unapokuwa ukichagua timu yako, vigezo ambavyo unazingatia ni mambo kama gani?
Okay, mimi nikichagua timu, mimi huangalia wachezaji ambao wana talanta, wachezaji ambao wako na skills ambazo waliacquire wakiwa young, because sisi tunaamini kucheza mpira ambao unavutia na wenye matokeo pia.
Na pengine kama timu ya chuo kikuu, unajua kwamba mara wako darasani, mara wako michezoni, huwa mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba mnapata muda wa kutosha kufanya mazoezi na timu yenu iwe na ushindani kukabiliana na timu nyingine ambazo huwa wamekuwa wakifanya mazoezi kwa muda mrefu?
Sisi husisitizia wanafunzi wetu waweze kukuza vipawa kwenye viwanja na pia masomo, kwa sababu masomo ni muhimu kwa mchezaji. Kucheza mpira ni fupi, unacheza kwa muda mfupi na miaka 30 hivi tayari una retire. So after kuretire uko na another life apart from football.
Na ukiangazia swala la talanta ni kwamba vijana wana vipaji, wanacheza vizuri kabisa. Lakini mtazamo wako ni upi ukiangazia timu yetu ya taifa? Tatizo linaingilia wapi kwamba ikifika kule kwamba hizi talanta ambazo tuko nazo hapa tunatarajia kwamba tuwe na timu yenye makali ambayo inatesa hadi katika kombe la dunia. Tatizo linaingilia wapi?
Nadhani uchaguzi katika timu yetu ya taifa ndio kidogo kuna shida. Ukiangalia Kenya hatuna real academies mahali ambapo tunaweza kuwa tukiangalia progress ya wachezaji wakiwa wachanga. So unapata kuna upendeleo kidogo, wakati mwingine wana concentrate labda na team za Nairobi, na ili hali mashinani pia kuna vipawa pia.
Na ukisema mapendeleo unafanya nini kuhakikisha kwamba hakuna mapendeleo unapokuwa ukichagua timu? Maana najua wanafunzi ni wengi wala wako kuanzia mwaka wa kwanza hadi mwaka wa nne. Kwa hivyo wengine waenda wakasema kwamba kocha mbona hakunichagua mimi mfungaji mabao mzuri na mambo kama yale.
Okay, mimi kama kocha naamini sana kuwa mwaminifu. Kocha ni vizuri kuwa mwaminifu. Mimi hapa huwa siangalii eti wewe ni uko mwaka wa 5, mwaka wa 4, hata ukiwa mwaka wa kwanza na una talanta tunakupatia nafasi. Kuna wachezaji wengi sana, huu ni mwaka wa kwanza, lakini tumewapatia nafasi ya kushiriki katika timu.
Na ni vizuri unapokuwa akipata fursa kama hiyo kushiriki katika timu hata kama katika mwaka upi. Na ndoto yenu ni kufikia wapi? Maanake najua kuna wale ambao wanategemea waingie katika ile ligi ya kitaifa, wengine wanatarajia waingie katika KPL. Nyinyi mnalenga kufikia wapi kama upeo wenu?
Okay, sisi kama Kemu tuko na ndoto ya kufika kileleni Premier League. 2015 tulikuwa tayari tumefika Super League, lakini kwa sababu ya changamoto moja mbili ndio imebidi turudi county, but tulikuwa tunacheza na teams kama Wazito FC, Coast Steamers, Police FC na AP, na unaona mahali wako saizi Wazito wako Premier.
Na mkicheza nao mlikuwa mnawanyuka ama mlikuwa mnatandikwa vibaya?
Tulikuwa tunawapatia run for their money. Tulikuwa tunawapatia run for their money. Walikuwa wanatuheshimu sana.
Mlikuwa mnacheza vizuri kabisa.
Na pia
Naam.
ukiangalia pia Kemu pia katika vyuo vikuu tumesifika sana kwa upande wa kinadada. Katika East Africa tumekuwa washindi, All Africa University Games tumefika finali.
So hapa Meru tumekuza vipawa sana.
Naam, na katika ligi hapa Meru pengine mko katika nambari ngapi pengine?
Okay, ligi ya Meru so far sasa tumecheza tu game tatu sababu sisi ni shule, tulifungua a little bit late. So tumecheza game tatu, tumedraw mbili away na tukalose moja.
Naam, na pengine tukimalizia ile niseme na mchezaji mmoja, pengine uwanja huu unaendelea kukarabatiwa, kukamilika kwa ukarabati uwanja huu, pengine unahisi kwamba kutakuwa na tofauti gani kwenu na katika uchezaji wenu na maandalizi yenu katika mechi zijazo?
Okay, uwanja wa Kinoru, hiyo environment ya stadium ina motivate mchezaji. Mchezaji akiona anacheza katika stadium inampatia self esteem, inakuwa higher na at least anawachiwa na many fans, so ni motivating factor. Na stadium pia ukiangalia surface yake pia iko mzuri kuliko viwanja vingi huku mashinani, na ina increase the quality of the game.
Naam. Na je, ukiangazia hili swala la wanafunzi kuboresha uchezaji wao, kuna wale ambao wanahisi kwamba lazima ufuzu vizuri upate shahada nzuri pale shuleni, na pia unasahau kwamba vipawa vyao vipo. Wewe ukifanya uchanganuzi wako ama tathmini yako, unahisi kwamba vipawa vina nafasi gani katika kumsaidia yeyote katika maisha yake ya baadaye?
Okay, masomo, vyuo vikuu vyote vinasomesha watu, lakini ukiwa na kipawa zaidi ya masomo kinakupatia nafasi bora hata kazini. Kazini mkienda interview, mkitai, wataangalia what other thing uko nayo apart from masomo.
Naam.
Yeah, na tunaangalia pia talanta zimewasaidia wengi, kina Victor Wanyama zimewapeleka mbali.
Naam. Naam, asante sana. Basi huyo ni kocha wa timu hii ya KeMU na Yoshua Makori, najua unanipata ukiwa upande wa pili. Yoshua Makori, ningependa useme pengine na mmoja wa wachezaji wa timu hii ya KeMU mawili matatu, manake tayari nimesema na kocha wao, na kocha amepata kuzungumzia masuala mawili matatu kuhusiana na maandalizi, na amesema kwamba vipawa ni muhimu sana. Kwa hivyo unapopatia ama unapotoa umuhimu kwa masuala ya elimu, pia ni vizuri kutoa umuhimu kwa masuala ya uchezaji. Kwa hivyo alikuwa ni kocha wa KeMU, lakini wapo wachezaji pia wa KeMU, yupo captain, yupo msaidizi wake, msaidizi wa kiranja na wachezaji wengine wengi, na Yoshua Makori yuko tayari. Yoshua Makori, hebu sema na mchezaji mmoja wawili hivi wa timu hii ya KeMU tusikie, je, mtazamo wao na mtazamo wa kocha inaoana?
Manake filosofia ya ama filosofia hiyo ya kocha, kumradhi, maneno nakimbia haraka alafu inanichanganya filosofia niipate vizuri. Niseme na kijana mmoja hapa, tuambie jina lako, unaitwa nani? Na nitakushikia microphone ya boss wangu.
Saa
Unaitwa nani na hapa katika hii timu unacheza safu gani na uliingiaje?
hapa naitwa Amos Maina, nimeingia huku last year, nimepata timu ikiwa sawa yeah. Nimeendelea tu kucheza tu kwa kawaida venye kocha na tactics ako na mingi yeah.
Safu gani ile?
Nacheza fullback tu.
Sasa wewe hapo ukiwa katika hiki chuo cha KeMU, ndoto yako ni gani kama mwanasoka?
Ndoto yangu kama mwanasoka ni kucheza kiwango cha mpira kaa yenye inachezwa Uingereza, Ufaransa yeah. Niwe moja wapo ya wachezaji wazuri yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji yupi ambaye anakuchochea ukimwangalia labda akisukuma kandanda unasema ipo siku niwe kama yeye?
Yeah, wachezaji ni wengi lakini baadhi yao kuna Alexander Arnold wa Liverpool, huyo ndo na namtamani sana akicheza eh,
Kijana mdogo yule anasukuma kona zote ndiye anapiga,
ndio namtamani huyo ndio.
uwe kama yeye siku moja. Na ameshinda ligi ya mabingwa akiwa katika umri mdogo.
Naam, shida UEFA, EPL pia ndio natarajiwa.
Tayari ushawapa EPL ya msimu ni yao.
Insha hapa sasa hivi.
Haya, asante sana. Wewe nenda ufanye mawili matatu alafu ndo nitakuja na kutafuta baadaye baadaye. Lakini nataka niseme sasa na moja kati ya wachezaji ambao wakati Mafuko Bomba zikiwa katika hali yake nzuri iliwahi kutesa miaka ile, lakini leo hii haipo tena. Yani sijui niite maututi, sijui niite maiti, inatingika ile shalala mahali pake. Wacha niseme hapa na tuambie jina lako, unaitwa nani na ule wakati ulikuwa ukicheza safu gani?
Kwa majina mimi naitwa Paul Kome, lakini walikuwa wananiita sana sana Cobra, ndio nilikuwa najulikana jina Cobra.
Ulikuwa unapiga kikobra safu gani?
Namba 2.
Sasa wakati ule unaikumbukaje ile timu?
Timu ya hii ya Meru Bombers. Hiyo ilikuwa timu kali sana kwa wakati huo, ndio tulikuwa tumewakilisha Meru.
Mkashiriki ligi gani na gani wakati ule hadi leo hii hampo tena?
Tulianzia Provincial League, tukaenda National Super 2, alafu mwishowe tukaenda Super League.
Sasa Cobra mwenyewe leo hii ukiwa tuko hapa Kinoru mwaka 2020, timu hii haipo tena, ilishatingika, imekufa, haipo, labda kufufuka kwake si hatujui. Nini kinapita kwa akili yako ukiona ile timu haipo?
Mimi nasikia mbaya sana kwa sababu siku hizi hata timu, hata hakuna timu kwa hii uwanja. Hapa Kinoru hakuna timu. Meru mzima timu ile unaona ni kidogo kidogo, hata hazina uwezo.
Inauma sana.
Ninauma sana.
Sasa labda wadau utawaambia nini? Shirikisho la kandanda la FKF hapa Meru lipo, kuna wale wadau wenyewe na kaunti yenyewe kiujumla, katika kule kusuka timu tena ije kuwa timu moto.
Wajaribu wainue timu hao watoto kama hao wa secondary schools. Waanzie hapo, waanze kujenga vilabu ndio kuwe na timu. Ndio yani wajoin ni provincial league ndio waweze kuendelea hivyo hivyo.
Wewe wakati ule ukicheza soka, unaweza kusema leo hii kwamba soka ilikusaidia maishani mwako
Ilinisaidia sana.
kivipi?
Kwa sababu sikuwa nafasi ya hii maneno mengi kutangatanga wala nini wala nini. Tulikuwa tunaconcentrate, ukitoka tu kama ni ukitoka kazi straight unaenda kwa mazoezi. Saa ingine hata yani tulikuwa tunawacha kazi ndio ukimbie mazoezi. Na alafu kutoka hapo unaenda nyumbani straight. Unaoga unakaa sawa kabisa, discipline.
Nidhamu. Sasa ukiangalia leo hii uwanja huu wa Kinoru haukuwa hivi miaka iliyosonga nyinyi mkicheza.
Ilikuwa mbaya, milima nini nini. Mambo mengi haikuwa kama hivi ilivyo sasa hii.
Sasa hii kaunti imejaribu sana,
Ingekuwa sana sana. Lakini ningeomba all the same kwa sababu haijakuwa complete. Ndio kuna wakati ya kina AFC walikuwa nakuja hapa miaka iliyopita, miaka kama 2 iliyopita.
akina Tusker.
Tusker, na tulikuwa tunafurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaomba tu weekend itafika lini ndio muende stadium watch game. Hizi siku hizi hakuna. Sasa naomba gavana wetu Kiraitu Murungi ajaribu asukume uwanja uwe complete ndio teams zianze kuja tena vile Tusker ilikuwa hapa. Yes.
Wewe kimaoni yako unaamini kwamba kuna talanta hapa Meru?
Kunazo nyingi sana. Yes. Talanta ziko.
Ni kupaliliwa tu.
Ni vile hakuna nini. Hii mlale ya nini mtu wa kufuatilia, yani mpira mpaka imekwisha kabisa Meru hakuna mpira.
Sasa kesho kuna mbio pale Mlima Kenya, unakwenda?
Yes. Yes, nitaenda watch. I'll be there.
Kabisa. Asante sana kwa kuja hapa leo, tashukuru.
Yeah. Thank you.
Cobra mwenyewe.
Asante.
Huyo amekuwa ni mchezaji ambaye wakati wake alisukuma na timu ya Mafuko Bombers wakati ule, anafahamika kama Cobra. Amesema mawili matatu na inamuuma sana akiangalia nyuma, akiangalia kwamba ile timu ambayo alitumikia wakati ule haipo leo, imekufa na hajui kama kufufuka wake itakuwaje. Manake katika kule kufufuka, Yesu tu ndio alienda chini siku tatu akafufuka baadaye, lakini timu sijui. Mungu ni mkuu. Wacha niseme kocha wangu, kuna kitu kimoja nataka nimalize na wewe haraka haraka, pita upande wangu wa pili. Kochi, sasa wewe tayari una historia pana ya soka hapa katika hii kaunti ya Meru na kiujumla tu ukiwa katika chuo cha Kemu, unaikumbukaje hii Mafuko Bombers? Takushikia
Okay, Mafuko Bombers, wakati nilikuja Kemu tayari Mafuko Bombers ilikuwa ime defunct, lakini mimi huandika, apart from being a coach I'm also a journalist, na nimekuwa nikiwahoji ya wachezaji, na team ilianza kama Meru Bombers 1987, hao ndio walikuwa the first kucheza in the high tier league. Then after Meru Bombers walikuwa relegated in 1987, ilikuwa very competitive, ilikuwa the golden era of Kenyan football when tulishinda African Cup, when tulifika finali ya All Africa Games, Gor walishinda Mandela Cup. So unaona wachezaji wengi wa Meru Bombers walikuwa local based players, hawangeweza kucontain kina Wilberforce Mlamba na the likes, so they were relegated. Then after that, some years back, Mafuko Factory ya bread ambao wamekuwa wakisaidia sana sports in Meru, wadhamini wakadhamini hiyo team around 95 94 there, na iliperform vizuri, ilikuwa na wachezaji wazuri kama kina Manase Zimbo.
wadhamini.
Meru imekuwa iki incorporate people from all ethnic tribes, si wa Meru peke yake. Yeah, si wa Meru peke yake. Yeah, because tulikuwa na kina Manase Zimbo na wachezaji wengine wengi. Then after that Mafuko Bombers pia ikakuwa defunct pia. Kisima wakakuja kusupport team ikaitwa Kisima Bombers. Then after Kisima hatujakuwa na top flight football in Meru.
unless ile time Tusker walikuja kucheza huku. But Kenya Methodist University walikuwa wanaelekea hapo until financial issues ziliarise.
Kwa hiyo changamoto kubwa sana katika soka ya Kenya ni udhamini.
Udhamini ndio changamoto kubwa.
Sasa wewe kimaoni yako, ukiangalia miaka ile na miaka ya kileo, ipo siku itaja kuwa na ile timu kama ile wakati ule
Timu ya Kenya
hapa Meru kama Mafuko sasa wakati wake ikitesa?
tunaweza tukijipanga vizuri kama stakeholders, kuna uwezekano. Saizi hata kuna many corporate sponsors.
Sijui kama mlikuwa mmegusia swala la upande wa mabinti, chuo chenyu kilikuwa kimetoa, sijui kama mlizungumza na ndugu yangu mule.
Hatujazungumza.
Sasa upande wa madada leo hii ukiangalia Esse Akida na sukuma kule Besiktas ya Uturuki, ni moja kati ya wachezaji waliokuwa wametokea hapa, amekulia hapa kwa miaka 4 wakisoma.
Ndio. Yeah.
Nini kinapita kwa akili yako kama kocha
Okay, mimi kwa akili yangu naona ni kama Meru tunahitaji kupatia talanta umuhimu ambao unahitajika, kwa sababu ukiangalia kama KeMU tumekuwa tukikuza mabinti sana na hapa Meru, na tumekuwa hata tuki encourage wasichana wa high school wakimaliza wakuje wa join, na pia kuchagua elite talents from all over the country. So mi naona hizo talanta za mabinti zinahitaji kuhifadhiwa zaidi, kwa sababu ni rahisi pia kufika katika kombe la dunia na mabinti
kuliko hata wanaume? Tutangulia Starlets itakwenda kuliko Stars.
kuliko kwa Starlets inaenda kuliko Stars. Unaona saizi kina Akida na kuna wengine wa Starlets pia wameanza kupata kandarasi mzuri mzuri.
Kimaoni yako, nini kilienda kombo timu ikatingika? Mna timu ya kinadada katika chuo chenyu?
Okay, chuo ya kina dada kwa ukweli ilikuwa inatuweka katika chuo ya kina dada kwa ukweli ilikuwa inaweka KeMU katika sporting map ya Africa, ya Kenya, East Africa, na naweza sema pia ni ufadhili pia. Ni changamoto ya ufadhili pia.
Ufadhili ndio unafanya timu inakufa tu.
Ufadhili pia inafanya timu inakufa, because ukiangalia timu ya ladies ya KeMU hatuko tunacheza michezo ya shule peke yake. Tumeshinda University Games za Kenya zinaitwa KUSA University Games, East Africa University Games tumeshinda, Africa University Games tulikuwa second, zilihostiwa hapa Kenya, na tulikuwa tunacheza Women Division 1 League na tuka succeed, tulikuwa tumequalify for the Premier League. So hizi elite leagues ziko somehow a little bit more expensive, zinahitaji more sponsorship apart from the activity fee that students pay. Hiyo si enough.
Mbali na Esse Akida, nani mwingine mlimtoa pale KeMU?
Bali na Esse Akida, 2014 2015 tulikuwa na so far naweza sema arguably the best women team in East Africa in Kenya University Games. Tulikuwa na team ambayo ilikuwa na Nedi Atieno Akoth, tulikuwa na Esse Akida mwenyewe huyu ako Besiktas saizi, tulikuwa na Cherish Avilia. Avilia tunamkumbuka sana kabla Kenya qualify for African Cup of Nation in Cameroon, yeye ndiye alifunga bao ya kusawazisha ikaweka historia. Tulikuwa na wengine kama Inez Mango, Mori Nata. The first 11 yote ilikuwa national material. We were Kenya B.
Ni kama timu B ya Kenya imetoka KeMU.
Ni kama timu B ya Kenya imetoka KeMU, ndio.
Sasa kimaoni yako ndio tukimalizia haraka haraka, uchaguzi wa shirikisho la FKF unakuja, kimaoni yako kama kocha ambaye umekulia katika soka kwa muda mrefu, viongozi wa aina gani unaowataka?
Yes. Ndio. Okay, sisi tunataka viongozi ambao ni transparent, ambao wako na vision. I think that is the most important thing, wako credible. Yes.
Watu ambao wanaaminika.
Watu ambao wanaaminika, watu ambao wako na vision ya mchezo.
Asante sana kocha wangu, kila laheri kabisa.
Asante.
Huyo amekuwa ni kocha ambaye kiukweli amefanya mambo yake katika chuo kikuu cha KeMU, amekumegea mawili matatu. Ni wangapi walitokea pale? Anasema wakati ule ilikuwa ni timu B ya Harambee Starlets, ndio maanake ikatesa ikaenda kombe la mataifa ya Afrika. Msimu uliofuata katika makala ambayo alikuwa anafuata ikakuwa na shughuli hapa na pale, kuitoro Guinea hapa na pale, ikawa timu haijakwenda. Lakini safari hii mikakati ni kabambe kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya kandanda ya kinadada inarejea katika dimba la mataifa ya Afrika kwa mara nyingine. Lakini kwa sasa mikiki mikiki imekuwa ikiiteka anga rasmi kutoka majira ya saa 5. Sasa hivi tunaelekea saa 6, saa 6 manake sina kronomita, singeangalia, lakini kile na imani nacho ni kwamba tunapunga unyunyu.